Biashara yangu nilianza mwaka 2013 nikiwa kama mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye nilikuwa nikichukua bidhaa na kuuzia nyumbani. Kwa kipindi hicho nilikuwa na wateja ambao walikuwa wanakuja kununua nguo nyumbani, lakini baadhi ya nguo zilikuwa zinabakia. Kwa hiyo nikawa ninapata changamoto. Changamoto hiyo ilionipelekea kujikusanya na kuanza kutafuta frame Kariakoo na kuanza biashara Kariakoo rasmi. Baada ya kuhamia Kariakoo, kwa kweli sikuwa na mtaji wa kutosha. Kwa hiyo niliweza kupata mkopo usiokuwa na dhamana kwenye benki ya Stanbic. Toka kipindi hicho nimeanza kuchukua hiyo mikopo isiyokuwa na dhamana Stanbic. Mikopo ile kwa kweli imeweza kunisaidia. Nilikuwa namiliki duka moja na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu namiliki maduka manne. Na hata hivyo huo mkopo usiokuwa na dhamana nilianza kuchukua mkopo wa milioni 10. Na sasa hivi nashukuru Mungu wanaweza kunipa mpaka milioni 50. Kwa kweli nawashukuru sana Stanbic kwa sababu wamekuwa bega kwa bega na mimi katika ukuzi wa biashara yangu. Nawashukuru sana. Mimi kama mwanamke mpambanaji, nawashauri sana wanawake wenzangu wasikate tamaa katika kufanya kazi. Ni kufanya kazi tu kwa bidii basi, hamna kitu kingine.